Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Baada ya Zari pamoja na Diamond kuonekana pamoja wakivinjari huko South Africa, na tunaona hata familia yao pia iliweza kujumuika pamoja na wazazi wao wakiwa wana enjoy life, au sio? Sasa unaambiwa ni kwamba Zari the Boss Lady ni kwamba ameweza kuposti picha nyingi na video kibao, lakini mwenzake Diamond hajaposti picha hata moja. Sasa ni kwamba Diamondplatnumz pamoja na Zari kila mtu sasa hivi anawataja kwamba wana mahusiano, au sio? Na wamerudiana, na huku wakisema kwamba mashabiki zao kwamba Tanashadonna Oketch ni kama anaona wivu Zari kurudiana na Diamond. Lakini sasa unaambiwa kwamba Zari the Boss Lady ni kama ameishiwa mbinu, au sio? Ameishiwa mbinu kwa sababu anategemea kiki ya Diamond ili mambo mengine yaendelee mbele. Sasa wakati Diamond akiwa na Zari kule South Africa, huku Tanashadonna Oketch akiwa ametoa nyimbo yake ya Mood. Ni ngoma ambayo ni kali, ni ngoma ambayo kila mtu anaisifia town, na ni ngoma ambayo imeweza kutoka hivi karibuni ya Tanashadonna Oketch na inafanya vizuri. Bado video katoa audio, na tunaona katika upande wa audio inakimbiza, lakini sasa hivi tunategemea kuona video kali kutoka kwa Tanashadonna Oketch, kwa sababu tunaona watu mbalimbali wameisifia ngoma hii akiwemo Master T, lakini pia Eric Omondi, lakini pia bila kusahau wasanii kutokea pale nchini Nigeria. Lakini sasa ni kwamba yeye Tanashadonna Oketch ameonekana kutokuwa na wasiwasi juu ya Diamond kuwa na Zari, kwa sababu anajua kabisa kwamba Zari anatumia kiki, anatumia clout ya Simba ili azungumziwe vitu kama hivyo, labda ile fame maarufu. Lakini kwa yeye Tanashadonna Oketch kaamua kutoa mood ili kuondoa zile negativity energy, lakini pia kuondoa zile fake clout, au sio? Sasa Eric Omondi aliweza kumsifia Tanashadonna Oketch na pia kuweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliposti chat ambayo waliweza kuzungumza kuhusiana na nyimbo mpya ya Tanasha. Eric Omondi aliweza kuweka, alikuwa katika maeneo ya Gucci Lounge. Sasa akamuuliza Tanasha hivi kwamba introducing to you DJ Vajo, the newest and illest DJ in town, au sio? Akasema if you don't cheza modi. DJ Vajo akacheka. Sasa Tanasha akamjibu akasema I have the whole night, I will play mode plus all you songs, au sio? Sasa tunaona mpaka Eric Omondi mwenyewe ameamua kumpa shout out Tanashadonna Oketch. Hii ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba mambo yako vizuri. Sasa tunaona yeye mwenyewe Tanashadonna Oketch ni kama amempatia aibu Zari the Boss Lady, na hii inaashiria kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni kwamba ameamua sasa kutumia nguvu na kiki ya Diamond ili mambo yake yaende mbele. Lakini pia tunaona watoto wake nao pia wana party, wanaenda kwenye beach na wana swimming pool na wana have fun na baba yao na vitu kama hivyo. Lakini unaambiwa ni kwamba alifanya hivyo Diamond tu kwa ajili ya kuweza kuzima ile kiki ya Tanasha pamoja na Omah Lay, kwa sababu tunajua kabisa kwamba familia ilianza kuanza kumuita Tanashadonna Oketch. Inazungumzia familia ya WCB akiwemo Mama Dangote, Esma Platnumz na wengine kibao. Lakini mwisho wa siku tukaona big disappointment kwao, ambapo inasemekana kwamba aliweza kukaa kwenye apartment na Omah Lay siku 4. Lakini sasa Diamond ni kama ameamua sasa kuelekea kule South Africa. Tunaona yuko na watoto wake wakiwa pamoja wakiingia supermarket, lakini Hatuoni akiwa ameposti sehemu yoyote, yani Diamond hajaposti sehemu yoyote ile, hata kwenye ukurasa wake wa Instagram hajaposti, au sio? Na aliposti tunakumbuka kwenye upande wa Insta story aliposti watoto wake, lakini katika page yake ndani ya official hakuweka kitu chochote cha Zari. Sasa hichi kitu sasa kinasemekana kwamba Zari the Boss Lady ni kama anajaribu kulazimisha kiki ya Diamond ili mambo mengine yaende mbele, au sio? Sasa Mange Kimambi anasema kwamba mwenzake, au sio, ameposti picha nyingi sana, au sio? Sasa tunaona Mange anasema kwamba Zari anatumia nguvu nyingi sana, lakini mwenzake wala hata hamposti. Sasa hii inamaanisha kwamba Zari anatumia nguvu, anajiachia na vitu kama hivyo, lakini Diamond hana hata ile labda kusema kwamba zile sign au kuonyesha kabisa kwamba naye pia amejiachia kwa Zari. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anajaribu tu kumwangalia Zari anavyo angaika, anavyojiachia na vitu kama hivyo. Kwa mfano kuna posti moja Karima Story alisema yani Zari anajiachia, ana pala kifuani kabisa, nyie at least kaka amempa furaha Zari, au sio? Sasa mwingine anasema kwamba leo inaonekana umechoka, lala tu upumzishe akili. Zari ni kiboko tena mzuri jamani, Diamond amemshika Kari Mange, Diamond amemshika mzazi mwenzake, hakuna ubaya hata kidogo, mwache wivu kwa Zari. Mwingine anasema kwamba kazuri kazari jamani, kalaini kadogo dogo hivi, nyie mnaomuitaga kibonge mnajua vibonge nyie, au sio? Kwa hiyo wanaomuita Zari kibonge waache kabisa kwamba eti Zari ni kibonge. Kwa hiyo anyway sawa. Lakini kingine ni kwamba tunaona kumekuwepo sasa hivi na matukio mengi. Huu ni mwisho wa mwaka, mambo yamekuwa mengi na yanazidi kuwa mengi. Lakini sasa kingine ni kwamba Tanasha hajali, yani anaonyesha kabisa hajali na kitu chochote kile ambacho kinaonekana. Na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha wala hajashtushwa na issue yoyote ambayo inaonekana kuendelea huko South Africa. Na tunaona kabisa kwamba Zari yeye mwenyewe unaambiwa kwamba ameamua sasa kuwakomesha, kuwanyoosha wale wabaya wake na vitu kama hivyo. Sasa Mange alimjibu na kusema tatizo bila Dai dunia inamsahau. Kwamba bila Diamond dunia inamsahau. The other baba mamas wanapata spotlight bila Dai, kwamba wale wanawake wengine Hamisa na Tanasha wanapata spotlight bila Dai because they have interesting profiles. Ila this one anapoteaga mazima, maana hana anything interesting zaidi ya Diamond. Kwamba Zari hana interesting yoyote zaidi ya Diamond. Like, akasema haki ila dunia hii, yule aliyesema ye tajiri ndo kashindwa kupata mwanaume, wale waliowaita maskini wao wanakimbizwa na wanaume wako claimed left and right. Haya, sasa ndo hivyo. Lakini kingine anasema what sad is not even one photo is they touching her. Yeye ndo anamshikashika. Kwa maana yake ni kwamba Diamond wala atajishughulishi na Zari. So drop comment yako, lakini hakikisha una subscribe, share, like and comment.